Uchaguzi mkuu nchini Kenya unatarajiwa kufanyika tarehe 9 Agosti. Uchaguzi hufanyika kila baada ya miaka 5. Raila Amolo Odinga ni kati ya wale watakaokuwa wanawania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Alizaliwa tarehe 7 Januari mwaka 1945, ni mwanasiasa na mfanyabiashara. Alikuwa mbunge wa Lang'ata kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 2007 na baadaye akawa waziri mkuu kwenye serikali ya rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2013. Babake Raila, Jaramogi Oginga Odinga, alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa Kenya chini ya uongozi wa rais wa kwanza wa Kenya Jomo Kenyatta, ambaye ni babake rais wa sasa wa Kenya Uhuru Kenyatta. Raila Odinga anafahamika zaidi kama kiongozi wa upinzani nchini Kenya. Akiwa waziri mkuu katika serikali ya Mwai Kibaki wakati huo, aliendeleza kupigania kupatikana kwa katiba mpya na baadaye mwaka 2010 ndoto ya Wakenya wengi ilitimia wakati katiba mpya iliporatibishwa.
I want to say that you, the people of Kenya, have delivered this constitution. Your constitution has set us free. God bless you and God bless Kenya.
Mwaka huu atakuwa anawania kiti cha urais kwa mara ya tano.
I accept to present myself as a presidential candidate at the presidential elections of the 9th of August 2022, following the request and unanimous decision by Azimio la Umoja.
Aliwania kiti cha rais mara ya kwanza mwaka 1997, akaibuka watatu nyuma mwenda zake Daniel Moi na Mwai Kibaki.
Nasimama mbele ya umma ya Wakenya nikaomba Wakenya wanipatie mimi kazi ya uongozi wa taifa la Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mara ya pili ilikuwa mwaka 2007 kwa tikiti ya chama cha ODM. Aliwania tena mwaka 2013 chini ya muungano wa CORD na mwaka 2017 chini ya muungano wa NASA.
Weka mikono yote miwili kwenye hewa, wapendwa.
Raila alipinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2017 yaliyomtangaza Uhuru Kenyatta kama mshindi. Mahakama Kuu ya Kenya chini ya mwanasheria mkuu David Maraga ilifutilia mbali uchaguzi huo na kuagiza urudiwe ndani ya siku 60.
Hiyo uchaguzi wa tarehe 26 Oktoba ni bandia, hatutambui, hatutambui.
Hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta and Mr. William Samoei Ruto as President-elect and Deputy President-elect, respectively.
Raila Odinga alikataa kushiriki marudio ya uchaguzi na baada ya Uhuru Kenyatta kutangazwa mshindi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Raila aliapishwa kama rais wa watu na wakili TJ Kajwang' katika uwanja wa Uhuru jijini Nairobi. Raila Odinga na rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta walikuwa mahasimu katika siasa kwa miaka mingi, ila mwaka 2018 walipeana mkono kwa kile kinachofahamika na wengi kama handshake na kumaliza uhasama huo.
So that is really what informed the handshake, to diffuse the explosive situation that existed at that time. And everybody you talk to will tell you that as a result of the handshake, peace came back to the country.
We have had the opportunity for extensive discussions on matters Kenya, and we have come to a common understanding, an understanding that this country of Kenya is greater than any one individual, and that for this country to come together, leaders must come together.
Mnamo mwezi Disemba mwaka 2021, Odinga alitangaza nia yake ya kuwania kiti cha rais kwa mara ya tano, na mara hii ameungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta chini ya muungano wa takriban vyama 26 wa Azimio la Umoja.
Mimi ni mwana Jubilee, lakini kutoka leo kwa fikira, kwa mdomo, kwa damu, kwa roho.
We are in this to restore the soul and secure the future of Kenya. We are all agreed that whatever the rhetoric, the economic model, the technology we adopt, or the number of votes we win at an election, the only thing that will make the ultimate difference in the life of our people is unity.
Je, baada ya kuwania kiti cha rais mara 4, atafaulu mara ya 5? Maureen Medza, Mwanzo TV.